Tena maana baada ya pilika pilika za hapa na pale, najua wako watu walikuwa wanashuka, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, maana kulikuwa hakuna utulivu, lakini sasa naamini kuna utulivu, naweza nikasikika vizuri. Bado nilikuwa nikiendelea kutoa utaratibu wa namna ya kuweza kwanza kutembea na Mungu, kwamba nilikwambia kwamba kima cha chini cha wewe kufanya ibada iwe ni maombi yasiyopungua walau lisali moja kwa siku. Kwa nini unapaswa kuomba lisali moja? Kwanza jua kabisa kwamba tupo katika ulimwengu ambao umeharibika kwa mengi. Ibada zinazofanyika na wakuu wa giza kuharibu ulimwengu zinafanywa kwa nguvu kubwa sana. Huwa wanafunga mpaka wiki wakitafuta namna ya kuzofisha mazingira yako kuwa magumu. Hivyo wewe maombi ya kuomba dakika 2, dakika 5 hayawezi kukupeleka kwenye matokeo au kwenye picha ya wewe kutoka kwenye mateso unayopitia. Ni kweli umeamua sawa, ni kweli umeamini, ni kweli unataka kutembea na Mungu, lakini Biblia inasema ufalme wa Mungu utekwa na wenye nguvu. Kwa unaposikia utekwa na wenye nguvu, iko nguvu pia inayotakiwa itumike ya wewe kujitabisha kwa ajili ya kutaka msaada kwa Mungu. Ndio maana tunaweza tukaenda hata lisali moja, masaa mawili mpaka matatu, wengine mpaka masaa 6 wako mbele za Mungu wakimwambia Mungu, Baba tushike. Tupo kwenye ulimwengu ambao hatuelewi, hatujui, hatuwezi kusimama peke yetu. Kwa ndio maana tunakwambia walau kima cha chini cha wewe kwamba hujui kuomba, huwezi kuomba, angalau lisali moja. Kuna mwingine hapo najua unajiuliza maswali kwamba sasa mimi ambaye sijawahi kuomba, nitaanzaje kuomba? Nikuulizie nini kaka? Sema nilikuwa naelezea utaratibu wa kuanza kuomba, kwamba kuomba hakuna mtu ambaye hawezi, kila mtu anaweza kuomba. Chakula sana wewe. Hapana. Utaratibu wa kwanza kuomba uko hivi. Kwanza jua kabisa kabisa kwamba unakwenda kumuomba Mungu ambaye yeye anakujua wewe kuliko vile unavyojijua. Hilo la kwanza ambalo unapaswa kulijua. Yaani unakwenda kumuomba Mungu ambaye anakujua wewe kuliko unavyojijua. Kwa usifikiri sana maneno utakayotamka. Utawezeje kuomba kama ulivyowahi kuwasikia wanaoomba? Hiyo isikusumbue. Na hiyo huwa ni sauti tu ya shetani kukukatisha tamaa, kuona kama wewe huwezi ukaomba. Lakini ukweli ni kwamba hakuna ambaye hawezi kuomba, kwa sababu kinachokupelekea wewe uombe ni tafakari ya namna ulivyotaka mahusiano na Mungu. Sasa pa kuanzia ni hapo. Hata ukiona upo katikati ya maombi, huoni cha kutamka, huoni cha kuomba, hujui uombe nini, wewe cha kufanya ile ni sema tu, Yesu, nataka msaada wako. Hilo neno Yesu nataka msaada wako au Mungu nahitaji msaada wako, hata ukirudia mara 800 ili tu litimize lile lisali moja liishe, bado lina tafakari kubwa sana na lina nguvu kubwa sana. Yaani hata ukirudia lile neno moja tu, Mungu, mimi siwezi, nahitaji msaada wako. Mimi siwezi, nahitaji msaada wako. Mimi ukairudia hiyo, ukairudia hiyo mpaka ukafikisha lisali moja. Kile kitendo tu cha kuacha mambo yako, kukaa eneo la ibada, ukafanya kwa muda lisali moja, huku ukiwa unatafuta maneno ya kuongea, kile Mungu anakiheshimu na kukijali sana, kwamba huyu mtu ameamua, kuna hatua anahitaji juu ya maisha yake. Kwa akitokuwa bure automatically. Kwa usifikirie sana namna ya kuanza kuomba ukaona pengine hii nao ni vita ya namna yake. Hapana, kuomba ni rahisi sana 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 sana, ila moja kati ya silaha ambayo tunapigwa nayo sana, adui anaitumia, ni watu tusijue kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ukijua kuomba hutochanganywa na kelele nyingi za mahubiri unayosikia kwenye redio, kwenye TV, kwenye maeneo mbalimbali, hutochanganywa nayo.
Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kujua kuomba ni kujua namna ya kuwasilisha shida zako kwa baba yako mzazi. Mungu ndiye aliyekuumba wewe. Kile kitendo cha kutaka kuombewa na mtu fulani ni kwamba wewe hutaki mahusiano na baba yako mpaka upitie fulani ndio akuwakilishe kwa baba yako. Lakini kile kitendo cha kwenda mbele za baba yako mwenyewe, tayari wewe umejua kwamba huyo ni baba yako, umejua kwamba huyo ndiye aliyekuumba. Na Mungu pia anahitaji utukufu. Kwa sababu kwa vyovyote vile, ikiwa kama wewe utaombewa na mtu fulani, yani mahusiano yako wewe yatakuwa karibu sana na aliyekuombea, hayatakuwa karibu sana na Mungu aliyekuumba. Sasa kitendo cha kuwa na mahusiano karibu na mtu aliyekuombea, yule ni mwanadamu, amezaliwa na mwanamke kama wewe, ana mwanzo na ana mwisho, lakini yuko Mungu asiye na mwanzo wala mwisho. Yeye huyo hata katika mazingira peke yako, yeye atakuwa msaada kwako. Lakini huyo aliyekuombea, kuna wakati utamhitaji, simu haitopatikana. Utahitaji akuombee, utahitaji akutamkie baraka, lakini haitowezekana. Lakini nifafanue kitu kingine tena kwamba wengi huwa tunashindwa kuelewa naanzeje kutembea na Mungu. Moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ukijue tu wazi kwamba huku ndio kutembea na Mungu. Kwanza jua kabisa kwamba Mungu ni jumla ya mambo yote mazuri au mema. Yaani Mungu ni jumla ya mambo yote mema. Huyo ndo Mungu. Na shetani ni jumla ya mambo yote mabaya. Sasa kwanza kutembea na Mungu ni wewe kwanza kujisimamia mwenyewe, kutafuta kuwa mwema. Yaani kutafuta kuwa mwema kwa watu wengine. Ule wema udhihirike wazi kwa watu wengine, na wewe pia nafsi yako ikushuhudie kwamba kwa kweli nimeamua kweli kubadilika. Ha? Usitake kusimamiwa na mtu yote, awepo wa kuwasimamia kwamba hapa nioni fulani, hapa nioni fulani, kwa sababu anayepitia magumu ni wewe, mwenye hasara na maisha yakiharibika ni wewe. Kwa watu nayemuogopa kwamba asije akakuona, bado hata angekuona yeye hana msaada wowote, akikukuta akukukuta. Kwa hiyo tengeneza mahusiano wewe na Mungu. Kitendo cha kutengeneza mahusiano wewe na Mungu, utakuwa ni mwingi sana wa kujichunga na kujizuia katika mabaya mengi, usimkwaze Mungu. Ila ukitengeneza mahusiano na mhubiri fulani, asipokuwepo huyo mhubiri, wewe utakuwa kawaida sana na utakuwa ni kiumbe wa ovyo sana. Kwa hiyo inakupasa wewe utengeneze mahusiano yako na Mungu wewe mwenyewe. Ameitwa Mungu kwa sababu ya uzuri wa vingi alivyovifanya kwa wanadamu. Hajaitwa Mungu kwa sababu anakaa mbinguni. Hivyo hata wewe ili utambulike kwenye jamii yako ni maisha yako, ni namna unavyohofia kuumiza wengi, yaani ni namna unavyojizuia wewe mwenyewe, hutaki kumuumiza mwingine au mwingine ajisikie vibaya kwa ajili yako. Ile ni ibada kubwa sana. Yaani hiyo haikuhitaji mpaka usikie kuhubiriwa sana kwenye kanisa fulani, hapana. Kwa moja kati ya kitu ambacho mimi nakionaga huwa ni rahisi ni kuweka mahusiano mazuri na Mungu. Kwa sababu gani? Yeye anatutaka sisi tuwe wema kama alivyo mwema yeye. Lakini napoitafuta nafasi ya wokovu, ziko hasara. Nikutahadharishe tu kwamba ziko hasara ambazo huwa tunakuwa tayari kuziacha, kuzipoteza, hususani baadhi ya marafiki wa ovyo ambao walikuwa ni marafiki zetu kabla. Unajua, unapotafuta mahusiano mazuri na Mungu, wako watu pia wa kukujoki, kukuenjoy. Yaani yuko mtu akikuona pengine kama alikuzoea kwenye maeneo fulani, unapoamua bwana, mimi nimeamua kubadilisha njia zangu, hey, na wewe hey. Kwa ile inazofisha sana pindi unapotaka kusimama na imani hiyo, isikutishe, ila jitenge naye, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimetuasiri wanadamu ni mazingira. Wewe haukuwa muovu kuzaliwa, tangu kuzaliwa kwako haukuwa muovu. Umekuwa muovu kwa sababu ya mazingira unayoishi, mazingira tuliolelewa. Tulisikia uzuri wa vitu fulani ambavyo havikuwa vizuri kwa Mungu. Tulisikia uzuri wa mwanamke fulani, tulisikia uzuri wa mwanaume fulani, vile vilitutesa.
Vikatawala, akili zikawa zina shauku ya kutaka kukutana na mwanamke wa design hiyo na mwanaume wa design hiyo, tukaanguka kwenye dhambi. Ni kwa sababu vilipigiwa kelele kuwa ukikutana navyo ni vizuri. Kwa kwanza tu wewe kufanya ubaya kwa sababu ulikuwa ni ubaya, ulianzia kwenye mazingira uliopo. Kwa ndio maana nakwambia kabisa kwamba wakati mwingine nakubidi upate hasara ya kuwapoteza baadhi ya watu ambao unajua kabisa hawa nikikaa nao stori zao ni hizi. Hivyo wazito kukaa wewe uendelee kukaa kwenye tafakari. Sababu moja kati ya kitu pia ambacho shetani hataki wewe ukae kwenye tafakari, kwa sababu tafakari inakuhamisha kwa haraka sana kwenye eneo ulilopo, lakini tafakari hiyo itasukumwa sana na ule mfumo wa maombi mengi, yale maombi niliyokuambia kwamba walau kima cha chini iwe ni lisali moja. Maombi haya hata kama hujui kuomba, kwa mwanzoni utapata changamoto, lakini uking'ang'ania na ukijing'ang'aniza, kama kweli umetaka mahusiano na Mungu, utajikuta kule mbele ni kama unaweza sana na ni mwepesi sana, na hautotoka mtupu kwenye maombi hayo, hutotoka kama ulivyoanza, na utajifurahia sana na yani kuna wakati mwingine utakuwa unalaumu kwamba ni kwa nini sikuelewa hivi mapema, ni kwa nini sikuelewa utaratibu huu mapema. Lakini mimi nasema kwamba kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Yamkini ungewahi pia, pengine usingeelewa kwa sura unayoelewa sasa. Umeachwa na uzima ulio nao kwa sababu Mungu amekuamini kwamba liko jambo utalifanya kwenye maisha yako, kupitia maisha yako kipo kitu kitakuwa aidha kwako mwenyewe, aidha kwa familia yako, kwa jamaa zako. Watabadilika, watakuwa sababu ya wao kujisikia vizuri kupitia wewe, wewe kuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri. Watu wa Mungu, nimeongea mengi sana na nimetumia muda wenu sana. Mimi niseme tu Mungu awabariki sana kwa muda mlioutoa kunisikiliza. Bila shaka mngekataa kwamba hatutaki tuondolee kelele zako, bado nisingekuwa na ujasiri wa kusimama mbele yenu. Lakini hata nyinyi pia naona tu mioyo ya Mungu ipo ndani yenu, na ndicho kilichowapa nafasi ya kunipa niongee haya ninayoongea sasa. Sina cha kuwalipa zaidi, niseme Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.